Hali ya Dr. Joseph Chilongani, mgonjwa anayedaiwa kupigwa na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, anaendelea vizuri na hajapoteza maisha kama ilivyoenezwa katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Kwa sasa Dr. Chilongani anaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Taarifa kamili na Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma.
Kumekuwapo na taarifa zilizoenea katika baadhi ya mitandao ya kijamii zikidai mgonjwa huyo amepoteza maisha kufuatia kipigo hicho. Ni tukio linalodaiwa kutokea Julai 29 wilayani Kongwa mkoani Dodoma katika mkutano wa wagombea wa nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Simon Ngatunga ni mmoja wa watu wanaowania nafasi hiyo na shuhuda wa tukio hilo.
Chanzo sio kumpiga picha. Sasa kupiga picha hapakuwa na ushahidi wowote, ila yule bwana kweli alishika simu yake. Sijui kama alikuwa anarekodi matukio yale. Lakini kilichotokea mimi nimemwona tu kainuka akisema unanipiga picha, akachukua ile fimbo lake analolitumia akampigia usoni. Na mimi naliona kabisa mpaka anaenda kugonga na umma wote waliona.
Na Elieza Chilongani ni mzazi wa mgonjwa huyo akielezea baadhi ya hatua walizozichukua.
OCD alisema wamefungua jalada, wamelipeleka kwa mwanasheria.
Tunafika katika hospitali ya wilaya ya Kongwa alikolazwa na kupata maelezo mafupi kutoka kwa muuguzi mfawidhi wa hospitali hiyo, Lure Ndashau.
Amekuwa anaendelea vizuri kwa sababu alivyokuja alikuwa anasema na maumivu makali ya kichwa, lakini alipatiwa tiba, madaktari walikuwepo na wauguzi wakiendelea kumpatia tiba, na hivyo kwenye around saa 3 hivi ilionekana presha yake iko juu kidogo, lakini kwa sasa presha imeshaanza kushuka kwa huduma ambayo tunaendelea kumpa, na yupo anaendelea vizuri. Kwa taarifa zilizovuma kwamba eti amefariki, hapana, yupo wodini anaendelea vizuri, anaendelea pia kupata matibabu vizuri.
Na huyu ndiye Dr. Joseph Chilongani aliyezushiwa kifo baada ya sakata hilo.
Sasa nikiwa nimekaa na nimeshikilia simu yangu mkononi, alikuwa labda na mtepu au labda na rekodi. Kwa hiyo kitendo hicho nadhani kilimtia hasira. Kwa kawaida anatembea na fimbo. Kwa hiyo alitumia ile fimbo kunipiga usoni, ama kichwa, kwenye paji la uso. Sasa kwa kuwa sikuwa aware, nilianguka chali na nilikuwa.
Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kwa SMS.
Hata hivyo, jitihada za kumpata naibu spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai kuzungumzia tukio hilo hazikufanikiwa.
Ni muda mfupi baada ya kuzagaa kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na kupoteza maisha kwa mgonjwa anayedaiwa kupigwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo Star TV imefika katika hospitali ya wilaya ya Kongwa na kujiridhisha kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri, na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba amepoteza maisha si za kweli. Na hapa ni katika hospitali ya wilaya ya Kongwa ambapo mgonjwa huyo anaendelea na matibabu. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.